Halo.
Hallelujah. Arise. Bado sijasikia. Arise.
And shine.
Usiogope.
Amini tu.
Arise.
And shine.
Usiogope.
Amini tu.
Mwambie jirani yako ayaya. Sikiliza. Kabla sijaenda kwenye salamu, nitambue na kumshukuru Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu
Before we go for the greeting, I want to thank God for the Honorable President,
Dr. Samia Suluhu Hassan.
Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tunayo furaha sana.
We are very joyful.
Hawasikii kule nyuma wanasema, naomba mtu wa vyombo. Wangapi hawasikii? Sasa hili mmesikiaje? Nyinyi watu. Wawekee vizuri basi waelewe ninachoongea. Rais wetu mpendwa,
Our beloved President,
tunashukuru kwa uwepo wako.
we thank you for your presence.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais mstaafu.
We thank God for the retired president.
Kila tukikutana ananiambia mimi jirani yako niko hapa.
Whenever we meet, he tells me, I'm your neighbor. I'm just around here.
Leo tunashukuru uko hapa ndani.
Today, we thank you that you are here.
Mungu akubariki pia.
God bless you.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Waziri wetu wa mambo ya ndani Innocent Bashungwa.
We thank God for
Mungu akubariki sana.
our Minister of Home Affairs and also the Regional Commissioner, our friend,
Bila kusahau mkuu wetu wa mkoa, rafiki yetu Mheshimiwa Chalamila.
Honorable Chalamila.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Mheshimiwa Rais,
Honorable President,
niseme karibu sana.
let me say you are very welcome.
Naomba inua mikono juu, mpigie Mungu makofi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais.
Raise up your hand and clap your hands to Jesus for the launching.
Tuko hapa, watu hawa unaowaona,
We are here, these people whom you see,
wengine wameshikwa na butwaa,
others, they are in shock.
wanashangaa kinachotokea,
They are surprised of what is happening.
kwamba eti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko hapa.
That is it true that our president of our nation is here?
Umekubali kukaa na sisi karibu,
You have agreed to sit with us close,
kwamba niko pamoja nanyi, na hujakuja tu kuzindua, lakini umekaa katika ibada hii.
that I am with you. And you did not just come for the launch, but you've been in this service.
Mungu wa mbinguni akuzidishie siku,
May Heavenly God increase your days.
baraka zikaongezeke kwako.
May blessings increase to you.
Sitaki kuchukua muda mwingi, maana nimeambiwa salamu fupi,
I don't want to take much time. I'm told it's just a short greeting.
lakini vile vile nisiache kwa nafasi hii ambayo nimepewa.
But also, let me not stop saying in this chance that I'm given.
Kuna mambo mengine inawezekana hayajaguswa.
Maybe other things are not touched.
Ningependa Mheshimiwa Rais awaone watu kutoka nchi za nje kama Msumbiji, alikuwa hajaona vizuri.
I would love the Honorable President to see people from Mozambique.
Naomba wasimame Msumbiji.
People from Mozambique.
Sijui watu wa Zoom kama walikuwa na Zoom leo. Watu wa Msumbiji, punga mkono pale mlipo.
People of Mozambique, wave your hand right where you are.
Mheshimiwa Rais amewaona. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana.
Honorable President, I've seen you. Be blessed and be blessed.
Hao wengine wako kule nyuma. Mungu awabariki sana.
And others are at the back.
Lakini vile vile ningependa Kuona watu, Mheshimiwa Rais ajue tuko na watu wa kutoka nje ya nchi zingine kama Kenya, Burundi, Kenya, Burundi, Uganda, nchi za Amerika, Ujerumani, wote inua bendera zenu, na Msumbiji pia mkiwa mnainua pamoja nao bendera za nchi zenu.
God bless you. But also, I would love for the Honorable President to see other people from Kenya, Burundi, Uganda, America, German. All of you lift your flags. Mozambique too also wave your flags. You have the flags of your countries.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus, beautiful claps.
Na wengine kwa sababu ya utaratibu leo umebadilika.
And today, because the protocol have changed,
Utaratibu leo umebadilika. Nashukuru sana. Leo utaratibu wetu umebadilika tofauti na ibada zetu.
today the order have changed different from our services.
Mheshimiwa Rais, leo watu huwa wanaingia saa 10 usiku au saa 9 wanawahi viti.
Honorable President, people come at 3 or at 4, they come for the chair.
Kwa hiyo walikuja kimazoea, wakakutana na mambo yamebadilika.
So they did not just come as a habit. And they made things have already changed.
Hawawezi kuingia tena kwenye kanisa lao kirahisi.
So they cannot access the place easily.
Lakini kwa sababu wengine nilishawaambia, kwa sababu tutakuwa na Mheshimiwa Rais
But because I've already told them, because we'll have the Honorable President and her government, we won't be the way we used to.
na serikali yake, hakutakuwa kama tulivyozoea. Mambo yatabadilika.
Things will always change.
Ndio maana wengine ulipokuwa unaingia umewaona wamekaa kule nje kabisa, lakini bado wana amani, ili mradi wewe uingie hapa ndani.
That's why others, when you are entering, you saw them sitting outside, but yet they are at peace as long as you enter here inside.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Watu wa Mungu, niliwaambia
People of God, I told you, today
siku ya leo ya kongamano hili la uzinduzi wa hema kubwa,
of this congregation, of the launch of the great tent,
hatujafika bado, tunaendelea.
we did not reach yet, it will still continue.
Wa uzinduzi wa hema kubwa, maisha yako yanazinduliwa kiuchumi, maisha yako yanazinduliwa kiafya,
The launch of the great tent, your life will be launched economically. Your life will be launched in health.
Amen.
maisha yako yanazinduliwa kifamilia.
Your life will be launched in family.
Amen. Amen.
Ambia jirani yako zinduka.
Tell your neighbor, launch.
Na tukasema
And also we said,
tunapofungua malango,
when we open the doors,
Mheshimiwa Rais alikata pale utepe
and the president also cut the rope, representing opening.
ukiwakilisha kufungua. Katika ulimwengu wa roho kuna watu wamewekewa malango,
In the realm of the spirit, there are people whom they put doors before them.
hawawezi kutoka, hawawezi kuingia, watu wazuri kwao.
They cannot go out, and good people cannot enter into them.
Leo ninasimama kama mtumishi wa Mungu
Today I stand as a servant of God
tukiwa na Mheshimiwa Rais hapa
before our honorable president here and our religious leaders
na viongozi wengi wa dini na wengine wanasikiliza maelfu na mamilioni ya watu.
and others are listening, thousands and millions of people.
Popote pale ulipo, haijalishi uko wapi,
Wherever you are, it doesn't matter where you are.
upako hauzuiliwi na umbali.
Anointing won't be blocked or distance.
Malango ya maisha yako yafunguke.
May the gates of your life be opened.
Kwa ufupi, naomba niweze kuhitimisha kidogo kwa andiko hili.
In short, let me finalize by this scripture.
Naona watu mlio nje kule muwe na amani.
People who are outside, please be at peace.
Kitabu cha Isaya 60,
The book of Isaiah 60, whereby that book,
ambacho hicho kitabu ndio Mungu alinipa wakati maono na ufunuo wa Rise and Shine,
when God gave me in the vision of Arise and Shine, which
ambao tunatembea na movement hiyo sasa
we have that movement right now under this grace.
chini ya neema hii. 60 mstari wa 11.
Isaya 60 mstari wa 11.
Soma vizuri na isikike vizuri.
Isaiah 60 verse 1.
Isaya 60 mstari wa 11.
Ndio.
Malango yako nayo, malango yako nayo
Rudia vizuri. Malango yako nayo
yatakuwa wazi daima,
yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku,
hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Amen.
Kwa leo nataka tu nitangaze katika ulimwengu huu sasa,
So today I want to proclaim in this room now,
na viongozi ambao Mungu amewaleta hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Rais.
in leaders whom God brought them here, led by the Honorable President.
Andiko linasema malango yako nayo
The The scriptures is saying, your doors also, you must know,
lazima ujue kuna malango yanayohusiana na maisha yako
there are gates which involves your life,
ambayo mambo mema yote unayoyatafuta
whereby all good things which you are searching, those gates must open
lazima hayo malango yafunguke ili watu wema wakufikie.
for good people to reach to you.
Amen.
Kuna watu unafikiwa na watu wabaya kuliko watu wema.
There are people, evil people reach out to you more than good ones.
Leo tunapomaliza hapa na Mheshimiwa Rais anaposimama hapa, watu wema waanze kufunguka kuja kwako.
Today, as we finish here, and when the Honorable President stands here, may good people begin to open up to you.
Amen.
Utasema malango gani?
You'll say, which gates?
Kwa ufupi nisikilize.
In short, please listen.
Unafunga nyumba yako usiku
You close your doors at night
na makufuri, lakini bado usiku kuna watu wanaingia kukuminya usiku.
with padlocks. But yet at night people enter and press you.
Kuna milango usioiona.
There are gates which you don't see.
Leo milango mibaya tunaifunga kwenye maisha yako.
Today we close all evil gates in your life.
Amen.
Milango ya mema tunaifungua katika maisha yako.
We open the doors of good in your life.
Amen.
Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, haya ninayoyatamka watu wetu wanaelewa vizuri sana,
President, Honorable President, beloved, what I am saying, our people understand them very well.
na haya ndio wanataka wapokee.
And this is what I want them to receive.
Na leo unaposimama hapa, ninaamini wamefurahia.
And today, as I stand here, I believe their delight.
Amen.
Na sisi viongozi wa kiroho tunatangaza kiroho milango yao kufunguka.
And our spiritual leaders will proclaim spiritual their gates to be opened.
Amen.
Maana hata kuja kwako hapa rais wetu,
Even you coming here, our president, we do believe is
tunaamini ni malango yamefunguka,
Amen.
gates which are opened.
maana isingewezekana kirahisi.
Because it won't be possible easily.
Hata nilipoomba, tukakaa tukaomba, hatukulichukua kimwili, tuliliombea kwamba tunaomba Mheshimiwa Rais Mungu amjalie afike hapa.
Even when I prayed, and we said and prayed, we did not take it physical. We prayed for it. That we pray for the president, God to enable her to come here.
Kwa hiyo hili watu wengi wanafurahia,
So these many people are delighted is the answers of our prayers.
ni majibu ya maombi yetu. Mungu akubariki sana.
God bless you
Basi mengine mengi Mheshimiwa Rais anapomaliza
and many more. When the Honorable President finishes,
tutabaki tukimshukuru Mungu kwa maombi ili watu waende.
we remain thanking God with prayers.
Lakini nisiache kuheshimu,
But let me not stop honoring.
na nisingependa ninyamaze hapa kwa nafasi niliyopewa
And I would have no like to keep quiet with the